Muda mrefu, akimwambia asante kwa kuja, na huu ndio mwanzo tu, kwa sababu tangu aingie madarakani ni mara yake ya kwanza kuja hapa nyumbani Tanzania kutembelea. Mwambia karibu tena bwana, wakati mwingine, na tuendelee kushirikiana. Anawaaga Watanzania na ni mtu ambaye mara nyingi amekuwa akipunga mkono akiwaona Watanzania ambao wamekuja kumwaga, na jana pia wakati wakija Tanzania, na tuendelee kuimarisha uhusiano mzuri baina ya mataifa hayo mawili na tuendelee kudumisha amani ambayo kwa Tanzania ni nchi ambayo ni ya kupigiwa mfano. Tayari ndege imeondoka katika uwanja huu wa ndege wa Terminal 1 kama ambavyo umeshuhudia mtazamaji wa TBC1, ishara ya kuondoka kwa rais huyu. Pengine ni kudokeza kidogo Rais Dr. John Magufuli ambacho alikizungumza katika dhifa katika hotuba yake, nikimnukuu baadhi ya sentensi ambazo alizizungumza. Mojawapo alisema anapenda kuhakikishia kwamba Watanzania wamefurahi sana, wamefurahia ujio wako, akimwambia mgeni, na wana matumaini makubwa sana na ziara hii itakuwa zaidi ya uhusiano na ushirikiano kati ya mataifa yetu. Vile vile alisema napenda kutumia fursa hii kumpongeza Felix Tshisekedi kwa kuchaguliwa kuwa rais wa DRC kwenye uchaguzi mkuu uliofanyika Desemba 2018, kama nilivyokujuza kwamba aliapishwa mnamo 2019 mwezi Januari baada ya uchaguzi ambao ulifanyika mwaka 2018 mwishoni. Vile vile alisema mbali na uchaguzi huo kukupa ushindi, lakini umeweka historia mpya. Kwanza taifa la DRC tangu limepata mnamo mwaka 1960 mabadiliko ya uongozi kwa njia ya amani na kidemokrasia, na hii ni ishara kuwa demokrasia kuota mizizi barani Afrika. Historia kweli kubwa kwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa uchaguzi huru na uchaguzi wa haki, uchaguzi wa amani na uchaguzi wa kupigiwa kura, huku akimshinda kwa karibu kabisa mpinzani wake Martin Fayulu. Rais Dr. John Magufuli alisema nampongeza pia mtangulizi wako Rais mstaafu Joseph Kabila. Wote kwa pamoja mnastahili pongezi na kwa hakika mmeingia kwenye vitabu vya historia ya wananchi wa DRC pamoja na dunia nzima. Utakumbuka Joseph Kabila ni mtu ambaye ni mwenyeji sana hapa Tanzania na anazungumza vizuri kabisa Kiswahili na sehemu fulani ya maisha yake aliishi hapa Tanzania. Vile vile akasema Tanzania na Jamhuri ya Demokrasia mrefu